Kwa majina sawa. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Na mimi nataka kwenda kwa mada. Mimi mada ambayo ninaongelelea ni hii.
Mpaka machokora siku hizi.
Mimi niliwaambia Rais William Ruto anafanya kazi usiku na mchana. Na hivi saa hii vile tunaongea na nyinyi saa hii, Ababu Namwamba ambaye ni CS wa sport tayari alienda kule Mombasa akapatana na gavana wa Mombasa kutafuta vile uwanja itatengenezwa. Unajua saa hii tunataka kutengeneza uwanja kama ile Arsenal, Manchester United. Uhuru Kenyatta angetengeneza hiyo akiwa na Raila Odinga? Angeweza. Na ndio mimi nataka kuwaambia namna hii. Huyu Rais William Ruto, huyu Rais William Ruto, mimi nimewaambia huyu rais alalangi.
Wewe unafikiria ile kiwanja ya Arsenal ni shilingi 2?
Saa hii vile tunaongea na nyinyi, Ababu Namwamba ako kule Mumias, anapatana na Barasa kuhakikisha kuwa Bukhungu Stadium inatengenezwa inakuwa uwanja standard, ile uwanja ambayo mliona Ivory Coast inachezea ndani.
Unaambia nani? Ambia wale.
Hizo ndio uwanja ambao Rais William Ruto anajaribu kuleta. Na nimewaambia tena wananchi, mnisikize kwa umakini. Ninajua wale watu wanapiga kelele ni wale watu wa kusimia, hawana mshahara kwa akaunti. Sasa mimi kitu nawaambia wananchi,
Mr. Speaker, point for order. Mr. Speaker, point for order.
huyu Rais William Ruto ako na bidii sana.
Swali Mr.
Saa hii ukienda Bungoma pale Kanduyi Stadium, already rais ameshapeana pesa kuweza kuhakikisha kwamba Kanduyi Stadium pia inakuwa standard, uwanja mzuri kama ile ya Ivory Coast yenye jana walichezea final. Sasa nyinyi, mimi acha niwaulize Wakenya.
Mr. Speaker, point for order.
Wakenya nataka kuwauliza, kusema ukweli, kuna rais mwingine angefanya hiyo kazi kama sio Rais William Samoei Ruto?
Wachana mambo ya masaa. Tuelimishe huyu mtu. Atuelimishe wajinga wanadanganya kwa nini?
Mimi nataka kuambia hivi, unajua mimi ninajua mtanisumbua. Hao watu wa kuzimia wanasumbuanga, lakini hawananga solution.
Wewe juzi umekuwa huko na hata nini za t-shirt umevaa ya Azimio.
Na ndio mimi nataka kusema hivi, nataka kusema namna hii,
Utoe hiyo t-shirt tukutambue.
Rais William Samoei Ruto pia amesema kuwa ya kwamba atahakikisha Harambee Stars ina qualify katika final ya AFCON.
Wewe umevaa kitu ya Azimio, ulikuwa na unasema watu wa kuzimia. Mr. Speaker, hatutaelewa ujinga. Hii t-shirt ni Azimio hii. Hii t-shirt ni Azimio. Toa hii t-shirt ukuje na yako.
Na mimi nataka kuambia namna hii, nyinyi hata mkipige kelele kelele, t-shirt ya Azimio.
Anatembea Hii t-shirt unatembea uchi. Hii t-shirt ni Azimio hii. Ndio hii.
Mimi nataka kusema hivi, nataka kusema namna hii. Mimi unajua, mimi ninajua hao watu wananisumbuanga, na mimi nataka kuambia Wakenya ukweli, Wakenya ukweli, sababu kama sio rais kwenda kuweza kuweka bid huko, tukang'ang'ana tukang'ang'ana tukang'ang'ana, saa hii tumepewa tiketi ya kuhost AFCON.
Hiyo t-shirt ni Azimio. Si ndio? Azimio. Amevaa ya Azimio ndio hii. Kwani nadanganya? Tajitetee kama si ya Azimio. Tetee. Alikuwa anaenda yule mjane kuambiwa
We Uhuru Kenyatta alikuwa na hiyo dream? Si Raila Odinga alikuwa msaidizi wake? Walikuwa hapo, walikuwa na hiyo dream. Saa hii Harambee Stars itakuwa inacheza katika AFCON kwa mara ya kwanza in the history of Kenya. And you are here, and you are here in the history of this country. Kenya ijai host AFCON, my friend. Kenya ijai host AFCON. In the history of this country, we are going to host AFCON under the leadership of His Excellency the President William Samoei Arap Ruto.
Hapana,
Acha kwanza niambie hawa watu.
bwana, time huyu imeisha bwana.
Unajua mimi nitawaambia ukweli.
Chukua hizo vitu tuongee.
Hawa watu wa kuzimia watakangi ukweli. Nitawaambia ukweli.
Chukua hizo. Leta hapa ujinga hapa.